Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote ambapo unatega sikio lako kunisikiliza. Ukisoma Mathayo 3:1 inatuambia siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi, akisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nami nasema tubuni kwa maana huyo ndiyo yule aliyenenwa na nabii Isaya akisema ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Hivyo siku ya leo tunalia kwa hili. Katika ujumbe wa kichwa cha somo la leo, maandiko yanasema, na Mungu aliposema nami, ikapaswa niweze kufikisha ujumbe huu kwako wewe ambaye unanisikiliza. Somo la leo limebeba kichwa kinachosema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala mapigo yake, maana ameanguka Babeli mkuu na mama wa makahaba. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, wako watu ambao Mungu leo anazungumza nao kwa kupitia kinywa hichi, kwa kusema tokeni kwake enyi watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni wale wote walioamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yao. Hivyo yuko ambaye leo yamkini yuko katika eneo ambalo Mungu ameweka ili aweze kusimama hapo kuweza kupokea neno la Mungu, lakini leo Mungu anafikia hatua anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, maana Babeli ameanguka, yule ambaye ni mama wa makahaba. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, watu wa kina Mungu ni nani? Au watu hao ambao Mungu anazungumza nao watoke kwake ni kina nani? Watu wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha wana sababu kubwa ya kutambua kwamba walio wa Mungu waisikia sauti ya Mungu nao wamfuata. Hivyo watumishi wa Mungu wanaposema nawe ukasikia sauti ile ukawafuata, haujawafuata wao bali umemfuata Mungu, kwa maana wao ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Hivyo wale walioisikia sauti ya Mungu kwa kupitia watumishi wa Mungu, wako watumishi wa Mungu ambaye Mungu anasema leo tokeni kati yake au tokeni kati yao, kwa maana wameanguka kama Babeli, mama wa makahaba na makufuru ya nchi. Na tunaweza tukajiuliza ama ukawa unajiuliza maswali mengi kwamba Babeli huyu na mama wa makahaba anayezungumziwa ni nani? Kanisa linamwakilisha Kristo na kanisa ni mwanamke. Hivyo leo kanisa la leo ambao ni watumishi wa Mungu waliowekwa leo wameanguka kwa kufanya uzinzi na uasherati. Hivyo Mungu ameziona dhambi zao. Alipoziona dhambi zao, anadiriki kusema kwa kupitia kinywa hichi, tokeni kati ya wale ambao wanawaongoza, kwa maana wako ambao wamezini, na walipozini Mungu ameziona dhambi zao na anataka kuachilia mapigo juu yao. Hivyo Mungu anataka awaokoe wale walio wake ambao hawashiriki kufanya dhambi zao au washiriki kufanya dhambi zao, ili wasishiriki mapigo ambao Mungu anatarajia kuyaachilia kwa lile kanisa ambalo ni mama wa makahaba na makufuru ya nchi. Hebu tuone uthibitisho huu katika maandiko matakatifu, na nitakupa uthibitisho kwamba kanisa linamwakilisha Kristo, ambao kanisa ni mwanamke. Ndio maana Biblia inasema Bwana wetu Yesu Kristo yeye ni bwana harusi na sisi ni mabibi harusi. Hivyo wewe unayenisikiliza, iwe mwanaume iwe mwanamke, lakini unamwakilisha Kristo hapa duniani. Wewe ni bibi harusi, maanake kwa namna nyingine wewe ni mwanamke. Hivyo yuko mwanamke ambaye ni kanisa amemuasi Mungu kwa kufanya mambo ya kikahaba, na baada ya kufanya mambo ya kikahaba ameanguka kwa sababu ya uzinzi aliyoufanya. Hivyo leo neno la leo linasema tokeni kwake enyi watu wake. Maana Babeli, mama wa makahaba, ambaye ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani kama mwanamke katika kanisa, ameanguka. Hivyo tunaona katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa pili unasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Lakini tunaona mstari wa pili, huyu malaika akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Hivyo huyu Babeli anayezungumziwa, ambaye ni mama wa makahaba na makufuru ya nchi, huyu ni kanisa ambaye ni mtumishi wa Mungu aliyefanya mambo ya kikahaba, na machukizo hayo yakafanya hali halisi ya dunia iwe kama unavyoiona juu ya masuala mazima ya magonjwa, ya laana, ya njaa, ya tauni, ya vitu vyote unavyoviona vinavyotokea hivi sasa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, huyu kanisa amekuwa sasa ni ngome ya maskani ya mashetani. Manake alikuwa kabla ya kukosa, kabla hajakosa huyu kanisa ambaye ni mwanamke ambaye amefanya mambo ya kikahaba kama kanisa, alikuwa yuko pamoja na Kristo na alikuwa Mungu anafanya maskani pamoja naye, pamoja na watu wake. Lakini leo baada ya kuanguka, hapa tunaona anasema amekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Manake sasa hivi yuko na ngome za roho chafu ambazo zinatenda kazi ndani ya kanisa, ambaye ni mwanamke ambayo leo tunaambiwa ni Babeli, mama wa makahaba na makufuru ya nchi, ambaye ameanguka kwa sababu ya uzinzi na uasherati wake. Uthibitisho kwamba leo amekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Kabla ya hapo alikuwa ni maskani ya Mungu pamoja na Roho Mtakatifu. Ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 3 unasemaje? Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Na leo anasema, enyi watu wangu, tokeni kati yake. Maanake huyu Babeli ambaye ni kanisa, ambaye ni mwanamke, amefanya mambo ya kikahaba, hivyo ameanguka. Hayuko tena katika maskani ya Mungu, bali yuko katika maskani ya kila roho mchafu na ngome za kila roho mchafu, na amefanya maskani na mashetani. Maanake mashetani sasa hivi ndio wako pamoja naye. Ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza yuko pamoja na huyu Babeli, mama wa makahaba na makufuru ya nchi, ambaye ni kanisa kama mama. Maanake kanisa ni mwanamke kwa neno la kinabii, mwanamke ni kanisa. Hivyo ukisoma pia Mathayo 24:15 Utaona pia maandiko matakatifu yanavyosema kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Liko chukizo la uharibifu lilosimama patakatifu, ambao limefanya mambo ya uzinzi na uasherati, na limesimama pasipo lihusu. Yalinenwa na nabii Danieli na sasa yametimia. Hivyo tokeni kwake enyi watu wa Mungu, msije mkashiriki dhambi zake alizozifanya na mapigo ambayo Mungu ameanza kuyaachilia juu yake. Hivyo tunaona maandiko matakatifu yanavyoendelea kusema nawe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, katika hii Ufunuo 17 na ule mstari wa 5 wa 6 ikituambiaje? Na katika kipaji cha uso wake huyu Babeli ambaye ni mwanamke anayewakilisha Mungu hapa duniani kama kanisa, katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa ni la siri. Anaandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Anasema nikamuona yule mwanamke ambaye ndiyo kanisa amelewa kwa damu ya watakatifu. Manake amelewa na uzinzi, amelewa na damu za watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu. Manake huwezi kutazamia kwamba ndio yule ambaye ni kanisa anaweza akafanya mambo ya kikahaba na uzinzi na uasherati. Haya ndiyo mambo ambayo yalikuwa yamefichwa, sasa yaanza kufichuliwa, ili wewe unayesikia ujue kwamba Mungu anasema toka kati yake, maana amekwisha kuanguka huyo Babeli ambaye ni mama wa makahaba, ambaye mama wa makahaba ni kanisa, kanisa ni mwanamke. Uthibitisho mwingine ni kwenye hichi kitabu cha Ufunuo 12, kinazungumzia kanisa pia ni mwanamke. Anasema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Manake huyu mwanamke juu ya kichwa chake ana taji ya nyota 12, manake ana makabila 12 ya wana wa Israeli, akiyaongoza katika safari ya kuelekea Kanaani. Lakini leo ameanguka kwa sababu ya uasherati. Na anasema naye alikuwa na mimba akilia katika hali ya utungu. Kanisa huwa ndio linalia, kanisa huwa ndio linaomboleza, likihitaji kuzaa watumishi wa Mungu, mitume na manabii. Hivyo hili kanisa ni mwanamke. Kwa leo tunaona mwanamke ambaye ni anawakilisha kanisa la Mungu hapa duniani ameanguka. Na tunaona Biblia inatuambia kwa kuwa ameanguka kwa sababu ya uzinzi na uasherati wake, ndio maana anaitwa Babeli mkuu na mama wa makahaba. Na uthibitisho kuwa ni Babeli mkuu na mama wa makahaba na makufuru ya nchi, utaona Ufunuo 18 na ule mstari wa 3 ukiwa unasema nini? Kwa kuwa ameshakuwa ni ngome ya mashetani na maskani ya kila roho mchafu. Hivyo tunaona maandiko yakisema kwenye Ufunuo 18:3, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Unavyoona mataifa yanaanguka sasa hivi kwa magonjwa, kwa matetemeko, kwa adha za kila namna, ni kwa sababu ya kanisa limekosa, kanisa limefanya uasherati. Mtumishi wa Mungu umefanya uzinzi, umefanya uasherati. Leo mataifa wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu aliyekuwa anamwakilisha Mungu hapa duniani katika uzuri na utakatifu, akaacha akaelekea miungu, akaelekea mambo machafu ya dunia, uzinzi na uasherati. Hivyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, ambaye alikuwa ni Hawa. Hawa naye alikuwa ni kanisa, yeye alikuwa ni mwanamke.
Akamdanganya na Adamu. Adamu naye akakubali kulila lile tunda ambalo lilikuwa limekatazwa. Kuna matunda mengi duniani. Uasherati nao ni tunda, wema nao ni tunda, upendo nao ni tunda. Hivyo akalila lile tunda. Baada ya kulila lile tunda, dunia yote ikawa chini ya makosa ya kosa la mtu mmoja. Ndivyo kanisa limekosa. Mtumishi wa Mungu mmoja amekosa. Anapokosa mtumishi huyu mmoja, kama vile Hawa alipokosa, dunia yote ikahesabiwa kuwa imekosa. Ndio maana mauti ilikuja kwa huyo mtu mmoja ambaye ni Hawa. Na leo magonjwa, mateso, matatizo, matetemeko, vimbunga na kila adha ya kila namna unayoiona duniani imekuja kwa ajili ya mchungaji mmoja aliyekuwa anamwakilisha Mungu hapa duniani. Baada ya kuanguka kwa uzinzi na uasherati, tunaona dunia imekabiliana na adha za kila namna kwa kosa la mtu mmoja ambaye ni kanisa. Hivyo tunaona kama Adam na Hawa walipokosa, dunia yote ikahesabiwa, kizazi vyote vikahesabiwa kuwa vimekosa kwa kupitia dhambi ya Adam, dhambi ya Hawa. Ndivyo leo kwa dhambi moja ya mtu mmoja inapelekea dunia kuwa kama ilivyo. Hivyo unavyoona hali ya adha ya dunia, matetemeko, vimbunga, ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu inawaka duniani, ni kwa sababu ya kanisa kuanguka, ni kwa sababu ya mchungaji aliyekuwa anamwakilisha Mungu hapa duniani kama kanisa kuanguka kwa kufanya uzinzi na uasherati. Ndio maana unaona adha ya kila namna inaendelea duniani. Na uthibitisho ni Ufunuo 18:3. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Mataifa yote yamekunywa mvinyo, yamelewa. Leo tunaona magonjwa yamewalewesha wataalamu wa dunia, wafalme wa dunia wamelewa kwa magonjwa, kwa vita, kwa adha za kila namna. Lakini ni kwa sababu ya kosa moja la Yakobo, kosa moja la mchungaji ambaye alikuwa anamwakilisha Mungu. Baada ya kuzini, hapa tunaona amezini, amefanya uasherati, alafu anasema na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Hebu tuone hapa anaposema na wafalme wa nchi wamezini naye, kwa namna gani wafalme wa nchi wamezini naye? Manake maandiko yanasemaje? Kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Leo unapokubali kumpa Yesu maisha yako, kwa kuwa yeye ni bwana harusi, wewe ni bibi harusi, ni kama amekuoa. Hivyo hatarajii kuwa na watu wengine, hatarajii uungane na wafalme wengine. Anahitaji uungane na yeye kama mfalme wa wafalme, au uungane na yeye kama mume wako. Hivyo tunaona leo wamezini. Kwa kuna kuzini kwa namna nyingi. Kuna kuzini kwa kufanya uzinzi na uasherati, kwa kujamiana, lakini kadhalika vile vile kwa kumwacha Mungu na kuabudu vitu vingine na kuviendea vitu vingine na kuvitumikia na kuacha kumtumikia Mungu wewe kanisa. Huko ni kuzini na wafalme kwa kumwacha Mungu kuwa pamoja naye. Maanake uthibitisho wa kibiblia unaniambia kwamba baada ya makosa Mungu akaamua amuache kwa sababu ya uzinzi wake, kwa sababu ya kosa lake. Hivyo dunia yote inapigwa kwa sababu ya hili kosa. Ukiangalia Isaya 50 mstari wa kwanza utajua kwamba Mungu ni mume wetu. Mungu ni mume wetu na kanisa ni mwanamke aliyeolewa na bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Isaya 50 ule mstari wa kwanza unasemaje?
Kwa wewe unayewaza kwamba Mungu yuko pamoja na mchungaji ambaye amekosa, anasema kwa maana, kisoma Isaya 51, Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambao kwa hiyo naliachana naye? Je, unajua mama anayezungumziwa ni kanisa? Kwamba Mungu anasema umeiona hati ya talaka ambayo amempa. Manake pale mtu anapokosa kumkosea mme wake huwa anapewa hati ya talaka. Hivyo unavyomkosea Mungu, Mungu naye huwa ana talaka za namna yake. Manake anakuacha. Je, umeiona hati ya talaka ya kanisa ambaye ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani? Alafu anasema, au nimewauza ninyi kwa nani katika watu mnaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu. Tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Mama yenu, manake kanisa ni mwanamke, ameachwa kwa sababu ya makosa. Hapa tunaona ameachwa kwa sababu ya makosa. Kwa hiyo kama ameachwa kwa sababu ya makosa, ujue kwamba Mungu hayuko na huyo mama yenu, hayuko na huyo kanisa, hayuko na huyo mchungaji, kwa maana amemuasi Mungu, ameenda kuzini na wafalme wa nchi, wa dunia, na kuacha kuwa mume au ameacha kuwa mke wa Bwana Yesu walipokubaliana, walipoingia agano kwamba nitakutumikia kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa akili yangu yote. Pale ndipo alipoamua kujiunganisha kuwa mwili mmoja na Kristo, kuwa mwili mmoja na Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, na aliyeungwa na Kristo ni mwili mmoja na Kristo. Hivyo tunavyokuwa tumeamua kumpa Yesu maisha yetu, tunaungwa naye. Hivyo yeye ni Mungu mwenye wivu, hapendi akiwa umeshaunganishwa naye kuwa kitu kimoja na yeye, leo ukaenda nje ya namna ambavyo mume anataka uenende, mwanamke ambaye ni kanisa. Hivyo anapotenda hivyo, Mungu anaamua amuache, ampe hati ya talaka kama Isaya 50 inavyoniambia. Na anasema anapotenda dhambi mnakuwa mmeuzwa. Maanake kwa dhambi moja, kwa maovu ya Adam na Hawa, dhambi ikaipata yote dunia. Hivyo kwa dhambi moja ya mtu mmoja unakuwa mmeuzwa kwa kosa moja. Laana inamwagwa katika dunia, mateso yanaipata yote dunia. Kwa maana alipokuwa anamwakilisha Mungu katika uzuri, vitu vyote vilikuwa vikienda sawa. Alipokosa, tunaona anasema na wafalme na mataifa wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu kwa kosa la kanisa ambaye ni mwanamke, ambaye kanisa ni kiwakilishi cha mwanamke, ambaye mwanamke ni kama bibi harusi na bwana harusi ni Bwana wetu Yesu Kristo. Uthibitisho mwingine wa kibiblia kwamba maandiko matakatifu yanasema tokeni kwake enyi watu wake, msishiriki mapigo yake, kwa maana amekwisha kuanguka kwa sababu ya dhambi aliyoifanya ya uzinzi na uasherati, kama Biblia inavyoniambia katika hii Ufunuo 18:3, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye. Hivyo na wewe unayenisikiliza kama kanisa, pale unapoamua kumwacha Mungu na kujiunga na wafalme wa nchi na kujiunga na mizimu na miungu na mashetani, Ukamwacha Mungu, huko ni kuzini. Ndio maana maandiko yanasema naye Mungu utakuja wakati atazini na kila taifa na mataifa na watu wengi. Kuzini maanake ni nini? Ni kuwa na kila mtu. Sasa Mungu itafikia hatua naye atakuja, atakuwa na kila mtu. Hatakuwa akitenda kazi kwa mtu mmoja mmoja tu, na ndio wakati umeanza kutimia. Atakuwa na watu wengi. Ndio maana leo naona shuhuda za watu wengi, Mungu amesema na huyu, Mungu amesema na yule, Mungu amesema na yule, na uthibitisho kwamba Mungu atakuja kuzini na kila mataifa, manake na kila mtu, ni katika hichi kitabu cha Isaya, na sio uzinzi unaoifikiria kwenye akili yako. Ili ni fumbo, manake Biblia imefumbwa. Uzinifu huu anaozungumza manake ni kuwa na kila mtu. Ndio maana nataka tukishakuwa naye tumekuwa naye. Ukishakuwa na Mungu basi ni Mungu anataka uwe naye yeye. Lakini yeye ndo ana uwezo wa kuwa na kila mtu kwa namna inavyompendeza. Ukisoma Ufunuo 23:17 inasemaje? Hata itakuwa mwisho wa miaka 70. Manake mwisho wa miaka 70, nimekuambia iko miaka 70 ya ukiwa. Ukisoma, ukiingia kwenye YouTube yangu, unabii juu ya ukiwa uliokusudiwa miaka 70. Anasema hata itakuwa mwisho wa hiyo miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake. Kwa ataizuru nchi, manake atarudi, atakuja, na atakapokuja atafanya ukahaba. Hapa tunaona sema atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia. Manake atakuwa na kila mtu kwa kutaka kumthibitishia kwamba yupo. Atakuwa na yule, atakuwa na yule, atakuwa na yule. Mungu ni mmoja, lakini yuko kwa kila mtu. Hata roho mchafu, mapepo. Ni kweli pepo ni moja. Kama vile Mungu alivyosema ni mtume nani kwa Ahabu akamdanganye Ahabu akakwe Kiriathi Aba akaanguke. Likatokea pepo moja la uongo, pepo moja likasema nitaenda nitaingia kwenye vinywa vya nabii wake wote. Hivyo pepo mmoja anaweza kuingia kwenye vinywa, na Mungu anaweza kuingia kwenye vinywa vya kila mmoja akasema. Lakini baada ya miaka 70 ya ukiwa uliokusudiwa ndio atakuja kufanya uzinzi na pamoja na falme zote, maana atakuwa na kila mtu, na Mungu ni wa wote. Lakini leo anataka mimi na wewe na wewe unayenisikiliza kwamba kama umeamua kumpa Yesu kuwa Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako, hamna sababu ya kuwa na miungu mingine. Maanake ni Mungu mwenye wivu. Ana wivu kama vile mtu ambaye una mke wako, mume wako, ukasikia ametoka nje kuzini na watu wengine. Ndivyo ambavyo Mungu anavyoona huyu kanisa amezini na wafalme wa nchi, maanake ameungana na wafalme wa nchi. Amemwacha Mungu, maanake amemuasi Mungu. Hivyo na ghadhabu ya Mungu imewaka kwa kupitia kosa lake la kumwacha Mungu. Dunia yote imekunywa mvinyo wa ghadhabu. Maanake imepata ghadhabu ya Mungu ikawaka, dunia yote ikapigwa kwa sababu ya kosa la huyu kanisa ambaye ni Babeli, mama wa makahaba na makufuru ya nchi, kwa maana amefanya mambo ya kikahaba pamoja na wafalme, na amefanya mambo ya kikahaba kwa kuzini na kila mti. Kila mti manake kila mtu. Manake maandiko yanasema kama mliweza kufanyia mti mbichi, je kwa mti mkavu? Manake Biblia ni mafumbo, na Mungu pasipo mifano au mafumbo alikuwa hasemi. Hivyo alisema, na leo pia anasema kwa kupitia kinywa hichi, ili ujue lile chukizo lilonenwa na nabii Danieli limesimama pale pasipo lihusu. Hivyo nahitimisha, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kwa kuona katika hichi kitabu cha Ufunuo 18:4 kikisema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Hivyo huyu kanisa ambaye ni Babeli, ambaye ni mama au kanisa mwanamke ambaye ni mwakilishaji kama bibi harusi ametenda kosa kwa bwana harusi Yesu Kristo, ametenda dhambi. Hivyo anasema msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Hivyo huyu kanisa Mungu ameamua ampe mapigo. Hivyo wale walio wake ambao hawajakubali kwenda kuzini na kujiunga na mambo mengine yasiyokuwa na maana na kumwacha Mungu, anasema tokeni kati yake, tokeni kwake, tokeni kati yake, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Na tunaona Bwana pia anazidi kudiriki kusema katika hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tunaona pia baada ya hizi dhambi zake na wafalme wa nchi kujikuta wamezini naye. Ukiona Ufunuo 18:6-8 inatuambia, anasema kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mungu amekumbuka maovu yako, ewe kanisa, ewe mwanamke, ewe mchungaji, ewe mtume, ewe mwinjilisti, ewe uliyekuwa unamwakilisha Mungu katika kweli, na baada ya kumwacha Mungu na kwenda kuzini na wafalme wa nchi umeanguka. Na baada ya kuanguka tunaona Ufunuo 16:8 inasemaje? Ikiwa inawapa maelekezo malaika hawa ikisema, mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Manake leo namna dunia inalipwa inapitia ni kwa sababu ya makosa ya kanisa. Maana kanisa likisimama vizuri kila kitu kinaenda sawa. Ndio maana kanisa likaomba, Petro akatoka gerezani. Kanisa likiomba.